Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam leo Ijumaa ya Machi 6, 2026 imesikiliza maombi yanayotokana na shauri la madai namba 8323 la mwaka 2025, maombi yaliyoletwa mahakamani hapo na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kuwajibu maombi hapo ni wadaawa wote walioko kwenye shauri la madai namba 8323 la mwaka 2025 linalohusu usawa kwenye mgawano wa mali kati ya Tanzania Bara na Zanzibar ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao ni Saidi Issa Mohamed, Maulida Anakom na Ahmed Rashid Hamisi, ambao wote ni waleta maombi kwenye shauri la msingi. Sambamba na hao pia wapo bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao kimsingi ni wajibu maombi kwenye shauri la msingi linalosikilizwa mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Ikumbukwe kuwa Lissu ambaye kwa sasa yuko gerezani kutokana na mashtaka ya uhaini yanayomkabili amefungua maombi hayo Novemba 14 mwaka 2025 akiomba kujumuishwa kwenye shauri hilo kama sehemu ya wajibu maombi. Akizungumza mahakamani hapo leo, Lissu ambaye kitaaluma ni mwanasheria na wakili mbobevu amesema maombi hayo yameletwa kwa njia ya chamber summons ikiungwa mkono na hati ya kiapo chake ya Disemba 12, 2025, ambapo amesema hoja zinazounga mkono maombi hayo zitapanua ushahidi uliopo kwenye hati ya kiapo chake. Lissu ameanza kuzungumzia msingi wa kisheria wa maombi hayo, ambapo amesema hati ya maombi hayo inaonyesha wazi kuwa maombi hayo yameletwa chini ya masharti ya amri ya kwanza ya kanuni ya 10(2) ya sheria ya mwenendo wa madai sura ya 33 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine vifungu vingine vya sheria husika inahusisha reference to order 43 rule ya pili of CPC inayoelekeza kwamba maombi yote kwa mujibu wa sheria hiyo lazima yawasilishwe mahakamani kwa njia ya hati ya maombi yakiungwa mkono na hati ya kiapo cha mhusika. Amesema hoja ya msingi ipo katika amri ya kwanza ya kanuni ya pili ya sheria, ambapo kupitia amri hiyo mahakama inaweza katika hatua yoyote ya mashauri, aidha kwa maombi ama bila maombi ya upande wowote, na kwa masharti ambayo mahakama itaona ni haki kuamuru kwamba jina la madai ama mdai yoyote limeongezwa ama kimakosa au liondolewe, na kwamba jina la mtu yeyote ambaye ametakiwa kuunganishwa aidha kama mdai ama mdaiwa ama uwepo wake mbele ya mahakama atatakiwa kuwa wa ulazima ili kuiwezesha mahakama kufanya uamuzi kwa ukamilifu na ufanisi. Lissu ameieleza mahakama kuwa kifungu hicho ndio msingi kama aliyosema mahakamani hapo awali kuwa maombi hayo na kifungu hicho yanaipa mahakama mamlaka yake ya kuamuru asiyepaswa kuwemo kwenye shauri husika aondolewe na aliyepaswa kuwepo lakini hayupo aingizwe kwa masharti ambayo mahakama inaona ni haki ili kuiwezesha mahakama kufanya kazi kwa usanifu. Pia kifungu hicho kinaipa mamlaka mahakama kusikiliza na kuamua mashauri yote. Sambamba na hilo, ikumbukwe kuwa kifungu hicho cha mwenendo wa madai kimefanyiwa maamuzi mengi sana na mahakama za juu na kwamba kuna mnyororo mkubwa wa maamuzi juu ya kifungu hicho. Amesema mahitaji ya jambo hilo ni kuiomba mahakama kuangalia inapokutana maombi kama hayo juu ya mtu anayetakiwa kuondolewa ama kuongezwa kama mdahawa. Katika kujenga hoja zake, Lissu ameialika mahakama katika kesi ya Musa Chande Moza Mohamed Salim ambayo ni Civil Appeal namba 14 namba 1 katika mahakama ya rufani Zanzibar. Kesi ya pili ni ya Stanbic Bank Idi Halfani namba 139 ya mwaka 2021 ya mahakama ya rufani Tanzania Dar es Salaam. Amedai kuwa kupitia marejeo hayo amebainisha kuwa mtu anayetakiwa aunganishwe uwepo wake ni wa lazima na bila yeye kuwepo amri ya mwisho ya mahakama haiwezi kutolewa kwa ufanisi. Amesema mahakama ya rufani ilijiuliza inakuwaje pale ambapo mtu huyo hajaunganishwa, ambapo kwenye hilo mahakama ya rufani ikasema ikarudia kwenye kesi ya Tangas, kisha ikasema it's now and acceptable of the law of the court, failure is veto. Amedai kuwa ni kosa la msingi kutomuunganisha mdahawa katika kesi ya msingi. Pia kutomuunganisha mdahawa kunaua kesi ya msingi, yani veto. Na katika hilo amerejea kesi ya Stanislaus Kanokola iliyoamuliwa na mahakama ya rufani ya Tanzania. Amesema kama ilivyo katika maombi yake, wajibu maombi wa kwanza, pili na watatu wameshikilia uzi kwamba mleta maombi asiingie, hivyo kuhoji inakuwaje kwamba wadawa wanasema huyo asiingie wakati ni mhusika. Katika majibu yake amesema sheria haina ubishi tena pale mahakama inapogundua kwamba mdahawa hajaunganishwa katika kesi na pande husika hazijaomba aunganishwe. Mahakama ina wajibu tofauti na huo wa kutowakubalia na kuamuru aunganishwe.
Tundu Lissu amesema yeye ni mtu muhimu kuwepo katika kesi hiyo kwani kwenye aya ya kwanza ya hati ya kiapo ameiambia mahakama kwamba yeye ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia uchaguzi wa ndani ya chama hicho uliofanyika Januari 21, 2025, na kupitia uchaguzi huo hivyo yeye ndiyo kiongozi mkuu wa chama. Kwenye aya ya pili ya ushahidi wake wa kiapo, mleta maombi ameiambia mahakama kwamba sio tu mwenyekiti wa taifa wa Chadema bali amekuwa mwanachama wa chama hicho tangu Julai 2024, na katika kipindi chote hicho mleta maombi ameshikilia nyadhifa mbalimbali za juu katika chama chake kama vile mkurugenzi wa sheria, mwanasheria mkuu wa chama, makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara, ambapo katika kipindi cha takriban miaka 21 ameshikilia nyadhifa mbalimbali za chama. Katika aya ya tatu mleta maombi amesema kwamba nje ya nyadhifa hizo amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa mfululizo tangu mwaka 2004 alipojiunga na chama. Na kwenye aya ya tano ya hati ya kiapo mleta maombi amesema kwamba katika kipindi chote hicho, kwa sababu ya kushikilia nyadhifa zote hizo, ameshiriki na anafahamu masuala yote makubwa na muhimu ambayo yameamuliwa na chama hicho katika kipindi cha miaka 21 ambayo amekuwa ndani ya chama. Mleta maombi anasema ameshiriki na anafahamu kila jambo ndani ya chama hicho, iwe masuala ya muungano, iwe masuala ya Zanzibar, yote na kadhalika. Wakati huo huo, kwenye aya ya saba ya ushahidi wake mleta maombi anasema hao wajibu maombi wa kwanza, wa pili na watatu anawafahamu na amefanya nao kazi kwa kipindi chote hicho, isipokuwa wa pili ni mgeni mgeni, ila wengine anawafahamu fika tena kwa kipindi kirefu. Katika aya ya 12 ya ushahidi wake mleta maombi anasema kwa kiapo kwamba kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa chama taifa, yeye ndiye mwenyekiti wa vikao vyote vya maamuzi ya chama, viwe vya maamuzi ya kisera ama utekelezaji wa maamuzi ya kisera, kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu wa taifa. Vyote hivyo yeye ndio mwenyekiti wa vikao vinavyofanya maamuzi ya chama. Tundu Lissu amesema amelazimika kuieleza mahakama hayo yote kwa kuwa ni muhimu, kwa sababu shauri la msingi linazungumzia hayo. Kuna sera ya matendo ya kibaguzi, ukiukwaji wa sheria, maamuzi ya vikao vya chama ambapo yeye mleta maombi ndiyo mwenyekiti wake. Aidha, kwenye aya ya 15 mleta maombi anasema shauri la msingi lililopo mahakamani hapo linahusu uongozi wake wa chama moja kwa moja, kwa sababu shauri hilo limefunguliwa akiwa yeye ni mwenyekiti, limefunguliwa mara tu baada ya kuwa mwenyekiti na siku 4 tu baada ya kukamatwa na kufunguliwa kesi ya uhaini. Kwenye aya ya 16 mleta maombi anasema kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa chama ndiye anategemewa kutekeleza uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama hiyo. Pia amesema yeye kama mwenyekiti ndiyo atasimamia maamuzi ya chama hata kama suala mgawanyo wa mali. Kwa hiyo utekelezaji wa maamuzi ya mahakama hiyo unamtegemea yeye kwa nafasi yake. Aya ya 17 mleta maombi anasema maamuzi yoyote, yani adverse, hukumu, uamuzi ama amri yoyote ya mahakama dhidi ya mlalamikiwa na mjibu maombi wa 4 na 5 ambao ndio wadahawa katika shauri la msingi utamwathiri yeye moja kwa moja. Nikimnukuu anasema, Mheshimiwa Jaji, amri yoyote ambayo utaipitisha ambazo zimeombwa, ukikubali maombi kwamba shughuli za chama zisimame, maana yake ni kwamba mwenyekiti hatoweza kuongoza vikao ikiwemo mkutano mkuu. Hivyo ni moja kwa moja ataathirika na uamuzi wowote, iwe hukumu, uamuzi ama amri itakayotolewa. Mheshimiwa Jaji, huo ndio ushahidi uliopo mbele yako uliotolewa kwa kiapo. Aidha, Lissu amedai kuwa katika ushahidi huo ni wazi kuwa yeye kama mleta maombi na mdahawa wa lazima, na amesema hayo kwa kutumia maneno ya mahakama ya rufani katika maamuzi aliyosema kwamba yeye ni mdahawa wa lazima na kwamba haepukiki kuwepo kwenye kesi hiyo kwa kuwa ni mtu muhimu sana, na mahakama ya rufani imesema kwamba mdahawa wa aina kama yake ni muhimu. Nikimnukuu anasema, kwa ushahidi huu Order 1 Rule 2 inasema mahakama imwingize kwa masharti ambayo mahakama itaona ni ya haki. Rai yangu kama mleta maombi ni kwamba mahakama hii iamuru kwamba mleta maombi aingizwe. Hili suala lina maslahi makubwa sana katika umma wa nchi hii, sio suala la kupatiwa pesa. Uamuru mleta maombi aingie kama mdahawa na kila upande ubebe gharama zake. Rai yangu ukubali maombi na kila upande ubebe gharama zake. Ikumbukwe pia kesi hiyo sasa inaendelea katika chemba ya Jaji Mwanga na kama ambavyo anasikiliza shauri hilo, na kwa sasa tu ambayo inaendelea ni kwamba upande wa wajibu maombi kwa maana ya Maulida Anacom na wenzake, lakini pia bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Said Issa Mohamed, wote kwa pamoja sasa wanapangua hoja zile ambazo Lissu ameziwasilisha endapo wanakubali ama la. Lakini mwisho wa siku pia Lissu atakuja kufanya msawazo kwenye hoja hizo Mashima ambaye ataonana kabla ya mahakama kupanga tarehe ya hukumu itakuwa lini, na bado kesi inaendelea mpaka hivi sasa, na tutakujuza kile ambacho kitajiri. Lakini hayo ndio yaliyojiri mahakamani na mawasilisho ya Lissu katika shauri hili.